Na mwafuatiliaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Tunafahamu leo Young Africans walikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale katika makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, na mambo mengi ambayo yalizungumzwa na msemaji wa klabu ya Young Africans. Lengo kuu la mkutano huo au kukutana na waandishi wa habari ni kuweza kuizungumzia ratiba yao ya ujumla ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa katika kundi lao D ambalo walilopo. Kikubwa ALIKAMWE amekuja na slogan au system ambao wanakuja naye wao kama Young Africans kuelekea kwenye hiyo mechi. Tunafahamu Young Africans wana utaratibu wa kila mechi ya kimataifa kwenda na mtoko maalum, na huwa wanaipa siku maalum kwa ajili ya mtu mahususi au mtu maalum aliyokuwepo katika timu hiyo ambaye anafanya makubwa na ana uwezo mkubwa mno. Tunafahamu walianza na Max Days, tunafahamu ilikuwa Aziz Days, watu tulifahamu walienda na funguo. Lakini pia ilikuwa ya Baka Day, watu walienda na misuli, tulishuhudia. Baada ya hapo tulishuhudia kuiona ilikuwa ni GSM Days. Baada ya GSM Days watu walikuwa wanauliza maswali mengi, je, ni nani atakayefuata? Lakini hatimaye leo hii amewezwa kutangazwa mtu ambaye aliopewa heshima kwenye mechi hiyo dhidi ya CR Belouizdad, mechi itakayochezwa tarehe 24 siku ya Jumamosi. Mtu ambaye amepewa heshima hiyo siku hiyo ni Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua yeye ndiyo ameweza kupewa heshima hiyo kwenye mechi hiyo Yanga dhidi ya CR Belouizdad itakayochezwa mwezi huu wa pili tarehe 24 majira ya saa 1 za usiku pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtoko huo wa Zouzoua Pacome umewekwa hadharani na Young Africans kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya bleach, yani ni washabiki wote au watu wote wanaoona wanapendezwa kuisapoti Yanga siku hiyo na kuweza kumsapoti Pacome Zouzoua kitaalamu zaidi, unashauriwa au unapaswa kuweza kupaka bleach kwenye kichwa chako au la ukapaka bleach kwenye ndevu zako. Ikishindikana hivyo vyote, basi uweze kupaka rangi yoyote kwenye mwili wako, iwe kwenye uso, kwenye shavu au kwenye mkono, ili kurepresenti zile tattoo ambazo anazo Pacome Zouzoua, kwa sababu Pacome Zouzoua anaonekanika ni mtu ambaye anapenda pia tattoo, ana tattoo za kutosha na pia anapenda kupaka bleach. So kwa hiyo kama utashindwa kupaka bleach, basi tumia rangi yoyote kuweza kupaka kwenye mwili wako ili kurepresent tattoo ambazo anazo Pacome Zouzoua. Pia amesema kwa kina dada inakuwa beta endapo kama kucha zako ukipaka rangi like ya njano, tuseme rangi ambayo ina represent Young Africans, ili mradi kuweza kuonyesha ni namna gani ambavyo umekuja kitofauti zaidi. Hiyo ni Pacome Day kitaalamu zaidi. Wenyewe wameiweka kwenye mechi hiyo iwe Pacome Day kitaalamu zaidi. Ni nini maana ya kitaalamu zaidi? Siku hiyo utakuwa ufundi mwingi mno, na wanaamini kwamba hata kila goli litakayefungwa litakuwa la kiufundi, litakuwa la kiutaalamu zaidi. Na hiyo ndiyo kitu ambacho wameweza kukitangaza Young Africans kwenye mechi hiyo kwamba itakuwa ni Pacome Day kitaalamu zaidi. Bwana, hayo ndiyo mawazo waliokuja nao Young Africans kwenye uongozi wao na siku hiyo kuipa jina hilo. Je, wewe unavyoona Pacome amestahili kupewa hiyo siku ya Jumamosi kuitwa Pacome Days kwa jinsi kazi anavyoifanya kwenye kikosi cha Young Africans na siku ambao wamemheshimisha Pacome Zouzoua, anastahili kupewa hiyo siku? Aisee, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.